Habari mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yetu iliyojikita katika kutoa elimu ya afya kwa wote. Leo tutaangazia dalili kuu 12 za shinikizo la juu la damu. Je, unajua kuwa shinikizo la damu mara nyingi huitwa muuaji wa kimya kimya kwa sababu dalili zake huonekana pale hali inapokuwa mbaya zaidi? Basi twende pamoja ukajifunze dalili kuu 12 za shinikizo la juu la damu. Mimi naitwa Doctor. Mkina, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama kengele. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Dalili ya kwanza ni maumivu makali ya kichwa. Shinikizo la juu la damu mara nyingi husababisha maumivu makali ya kichwa, hasa nyuma ya kichwa. Hii hutokea kwa sababu mishipa inakuwa na msukumo mkubwa kupita kiasi. Dalili ya pili ni kizunguzungu. Umewahi kuhisi kama unazunguka ghafla? Hii ni mojawapo ya dalili ya shinikizo la damu ambalo linaweza kuathiri ubora wa mwili wako. Dalili ya tatu ni matatizo ya macho. Shinikizo la damu linaweza kusababisha kuona ukungu au hata kupoteza uwezo wa kuona kwa muda. Hii inatokana na athari kwenye mishipa ya damu inayohusiana na macho. Dalili ya nne ni mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida. Moyo unaweza kudunda kwa haraka kupita kiasi au kutokwenda kwa mpangilio. Dalili hizi zinaonyesha kuwa moyo unafanya kazi ya ziada kuliko kawaida. Dalili ya tano ni maumivu ya kifua. Dalili hii ni ya hatari zaidi, inaweza kukuashiria kuwa moyo unapambana na msukumo mkubwa wa damu. Usipuuze dalili hii kabisa inapokutokea popote utakapokuwa. Dalili ya sita ni kutoka na damu puani. Hii si kawaida sana, lakini inaweza kukutokea pale mishipa midogo ya damu inapopasuka kutokana na msukumo mkubwa wa damu. Dalili ya saba ni uchovu usio wa kawaida. Shinikizo la damu huathiri mzunguko wa damu na kusababisha mwili kuchoka sana bila kufanya kazi yoyote ile ambayo inaweza kusababisha mwili kuchoka. Dalili ya nane ni kuvimba kwa miguu au mikono. Hii ni dalili kubwa ya kushindwa kufanya kazi vizuri kwa figo au matatizo ya mzunguko wa damu. Dalili ya tisa ni kupoteza nguvu kwenye mikono, miguu au mwili kwa ujumla. Hii inaweza kuwa ni ishara ya kuathirika kwa mishipa ya damu ambayo ni dalili mbaya zaidi kumtokea mwanadamu. Dalili ya 10 ni kukosa usingizi. Shinikizo la juu la damu linaweza kuathiri mfumo wa neva na kusababisha mtu kushindwa kupata usingizi mzuri. Hii inasababishwa na mwili kupata msukumo mkubwa wa damu usio wa kawaida, unasababisha wasiwasi na kuathiri utulivu wa mwili. Dalili ya 11 ni hali ya kupumua kwa shida. Watu wenye shinikizo la damu mara nyingine huhisi kupungukiwa pumzi. Hii inatokana na hasa sababu ya moyo unalazimika kusukuma damu kwa nguvu zaidi, jambo ambalo linaathiri mfumo wa mapafu. Dalili ya 12 ni kuumwa na mgongo wa juu au mabega. Dalili hii hutokea hasa pale mishipa ya damu inayohusiana na moyo au mgongo inapokuwa na msukumo mkubwa. Inaweza pia kuwa ni ishara ya shinikizo kubwa linaloweza kuathiri mishipa ya damu karibu na uti wa mgongo. Umuhimu wa kupima shinikizo la damu. Unajua kwamba shinikizo la damu mara nyingi halina dalili hadi pale hali inapokuwa mbaya zaidi. Ndio maana kupima mara kwa mara inakuwa ni muhimu zaidi. Hakikisha kuwa unapima angalau mara moja kwa mwezi, hasa kama historia ya shinikizo la damu lipo ndani ya familia yako. Lakini haya yote yanaweza kuepukika kwa kuchukua hatua sahihi mapema. Pima shinikizo la damu mara kwa mara, fanya mazoezi, kula mlo bora kuweza kuimarisha afya yako kila siku. Asante kwa kutazama video hii hadi mwisho. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kutoa maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba unafahamu nini kuhusu shinikizo la juu la damu. Namba zetu za simu zinapita hapo chini ya skrini ya video hii. Asante na tukutane wakati ujao.